Barabara kabisa mtazamaji, natumai mzima mahali popote ulipo Jumamosi hii. Karibu kwenye makala mengine ya Dunia Wiki Hii.
Bila shaka karibu tena sana, tukutembeze kila pembe kote ulimwenguni. Kumbuka makala haya yamewezeshwa na yanaletwa kwako na shirika la utangazaji nchini KBC kwa ushirikiano mkubwa na shirika la Xinhua kutoka China.
Kama ilivyo ada kwenye makala haya mtazamaji, tumekuandalia mengi ikiwemo taarifa kuhusiana na jeshi la Israel ambalo limedai limedhibiti asilimia 65 ya Gaza huku likiwaua zaidi ya Wapalestina 40 katika eneo hilo.
Kadhalika, Rais Donald Trump wa Marekani atia saini kuwa sheria mswada unaobainisha sera zake zikiwemo kupunguza ushuru na kuimarisha ufadhili kwa jeshi na usalama wa mpakani.
Kando na hayo, mkataba wa amani wa DRC na Rwanda ni mwanzo tu, huku waasi wa kundi la M23 wakiandaa awamu mpya ya mashauriano jijini Doha, Qatar.
Hizo baadhi ya taarifa ambazo tumekuandalia mchana wa leo. Twende sawa hadi tamati kwa hizi na taarifa nyingine kutoka mataifa ya kigeni.
Karibu mtazamaji kwenye makala haya. Mimi naitwa Beatrice Gatonye Ngetich.
Karibu sana, mimi ni Isaac Lemoka.
Karibu mtazamaji. Vikosi vya Israel vilitangaza kwenye taarifa kwamba linadhibiti zaidi ya asilimia 65 ya ukanda wa Gaza, vikionyesha ramani inayobainisha maeneo yanayodhibitiwa na Israel kaskazini, kusini na mashariki mwa ukanda huo, huku vitengo vya jeshi hilo vikipelekwa kote katika eneo hilo. Tazama.
Kulingana na kituo cha runinga cha Channel 12 nchini Israel, jeshi lake lilipoanzisha operesheni huko Gaza mwezi Machi lilinuia kudhibiti asilimia 75 ya eneo hilo. Jeshi hilo liliripoti kwamba hivi majuzi vikosi vyake vimewaua zaidi ya wanamgambo 100 huko Gaza, wakiwemo makamanda wanne wakuu. Tangu tarehe 18 mwezi Machi, vikosi vya wanaanga vya Israel vilishambulia zaidi ya miundombinu 7500 ya kijeshi, yakiwemo maghala ya silaha, maeneo ya kurushia makombora na mahandaki chini ya ardhi. Kwingineko, yamkini wa Palestina 43 waliuawa kufuatia mashambulizi ya Israel kote katika ukanda wa Gaza hivi majuzi, kwa mujibu wa walinzi wa raia. Ndege za kivita za Israel zilishambulia makazi mawili katika maeneo ya Al Nasr na Sheikh Radwan jijini Gaza, kwa mujibu wa wale walioshuhudia kisa hicho. Mahamud Basal ambaye ni hatibu wa shirika la ulinzi wa raia aliliarifu shirika la Xinhua kwamba watu 25 wakiwemo watoto na wanawake waliuawa huku wengine kadhaa wakijeruhiwa kufuatia mashambulizi hayo mawili ya angani. Aliongeza kusema kuwa Palestina wanne waliuawa kwenye shambulizi la Israel katika nyumba moja ya makazi huko Al-Tufa, mashariki mwa jiji la Gaza, huku wengine watatu wakiuawa kwenye shambulizi la Israel dhidi ya hema iliyokuwa inawahifadhi watu waliopoteza makazi huko Sheikh Radwan. Watu 10 pia waliuawa kwenye mashambulizi tofauti angani ya Israel dhidi ya mahema yanayowahifadhi wa Palestina waliopoteza makazi huko Al-Mawasi, magharibi mwa Khan Younis, kwa mujibu wa Basal. Jeshi la Israel lilisema kuwa mashambulizi hayo yalilenga vituo vya udhibiti, vile vya uhifadhi, mitaro ya chini ya ardhi, silaha, zana za kurushia makombora na idadi isiyobainishwa ya wanamgambo huko Khan Younis, Rafah jijini Gaza na Jabalia. Tangu Israel iliporejelea operesheni yake ya kijeshi huko Gaza tarehe 18 mwezi Machi, yamkini wa Palestina 6860 wameuawa huku wengine 24,220 wakijeruhiwa. Operesheni hiyo ya Israel iliyoanza mwezi Oktoba mwaka 2023 imesababisha vifo vya takriban Wapalestina 57,418 vilivyonakiliwa na zaidi ya majeruhi 136,260 kwa mujibu wa maafisa wa afya huko Gaza.
Pamoja na taarifa hiyo, Israel ilitekeleza mashambulizi kadhaa ya angani kwenye bandari za bahari ya Shamu katika jimbo la Hodeida magharibi mwa Yemen.
Mashambulizi hayo yalitekelezwa muda mfupi baada ya jeshi la Israel kutoa tahadhari ya dharura ya kuondolewa kwa watu kwenye mtandao wa kijamii wa X. Wale walioshuhudia kisa hicho waliripoti mlipuko katika maeneo kadhaa kwenye pwani ya magharibi mwa Yemen, ikiwemo bandari ya Hodeida. Waziri wa ulinzi wa Israel, Israel Katz, kwenye taarifa alisema kuwa mashambulizi hayo yalilenga kile alichokitaja kuwa ngome za kundi la waasi la Houthi, zikiwemo bandari za Hodeida, As Salif na Ras Isa, kituo cha uzalishaji kawi cha Ras Katib na meli kwa jina Galaxy iliyotolewa na vikosi vya kundi la Houthi mwezi Novemba mwaka 2023. Jeshi la Israel lilisema kuwa bandari zilizolengwa zilikuwa zimetumiwa na kundi la Houthi kuwasilisha silaha kwa utawala wa Iran ambazo baadaye zilitumiwa kutekeleza operesheni za kigaidi dhidi ya taifa la Israel na washirika wake. Dunia Wiki Hii, jina langu ni Millicent Kubai.
Rais Masoud Pezeshkian wa Iran alitoa agizo la kupitisha sheria ya kusitisha ushirikiano na nchi hiyo na shirika la kimataifa kuhusu kawi ya kiatomiki, kwa mujibu wa ripoti ya shirika la habari la Tasnim.
Sheria hiyo inataka ushirikiano wa IAEA usitishwe hadi pale uhuru, mipaka na usalama wa vituo vyake vya kinuklia na wanasayansi unahakikishwa, kwa mujibu wa hatibu baraza la katiba Hadi Tahan Nazif. Pezeshkian alitoa agizo hilo kwenye barua kwa shirika la kawi ya kiatomiki nchini Iran, Wizara ya Mashauri ya Nchi za Kigeni nchini humo na Baraza Kuu la Usalama wa Kitaifa, kwa mujibu wa ripoti hiyo. Sheria hiyo iliyopitishwa na bunge la Iran hivi majuzi na kuidhinishwa na baraza la kikatiba ilisitishwa kutokana na hali ya Marekani na Israel kukiuka uhuru wa Iran kufuatia mashambulizi yao dhidi ya mipaka ya nchi hiyo na vituo vyake vya nyuklia, kwa mujibu wa Tahan Nazif. Mnamo tarehe 13 mwezi uliopita, Israel ilitekeleza mashambulizi makali ya angani kwenye maeneo kadhaa nchini Iran, vikiwemo vituo vya kinuklia na kijeshi na kuwaua makamanda wakuu, wanasayansi wa kinuklia na raia wengi. Iran ilijibu kwa kutekeleza mashambulizi kadhaa ya makombora na droni nchini Israel. Mnamo tarehe 22 mwezi uliopita, Rais Donald Trump alisema kuwa Marekani ilitekeleza mashambulizi ya angani kwenye vituo vitatu vya kinuklia nchini Iran vya Fordow, Natanz na Esfahan. Katika kujibu, Iran nayo ilitekeleza mashambulizi ya makombora dhidi ya kituo cha jeshi la wanaanga la Marekani la Al Udeid nchini Qatar. Baada ya mapigano ya siku 12, mkataba wa kusitishwa kwa vita uliafikiwa baina ya Iran na Israel tarehe 24 mwezi uliopita. Tom Mathenji, Dunia Wiki Hii.
Mkataba wa amani uliotiwa saini baina ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Rwanda ni mwanzo tu na kwamba juhudi kabambe zinaanza sasa, kwa mujibu wa waziri wa mashauri ya nchi za kigeni wa DRC Therese Kayikwamba Wagner aliyehutubia wanahabari jioni.
Nchi hizo mbili majirani zilitia saini mkataba wa amani tarehe 27 mwezi uliopita jijini Washington, Marekani, kwa lengo la kukomesha mapigano yaliyodumu kwa miongo kadhaa na mizozo ya kibinadamu katika eneo la Maziwa Makuu barani Afrika. Wagner alisema kuwa kuambatana na mkataba huo, vikosi vya Rwanda kuondoka kwenye majimbo ya Kivu Kaskazini na Kivu Kusini kwa awamu tatu, huku maafisa nchini Kongo na washirika wa kimataifa wakichukua hatua sambamba kukomesha kundi la Democratic Forces for the Liberation of Rwanda linalohusishwa na mauaji ya halaiki ya mwaka 1904 nchini Rwanda. Kwa miongo kadhaa, eneo la mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo limeathirika kutokana na ghasia zilizozidishwa na kuzuka upya kwa kundi la waasi la March 23 Movement almaarufu M23 tangu mwishoni mwa mwaka 2021, ambalo DRC inashutumu Rwanda kwa kuliunga mkono. Rwanda imekanusha madai hayo na kulishtumu jeshi la Kongo kwa kushirikiana na kundi la FDLR. Wakati huo huo, awamu mpya ya mashauriano baina ya serikali ya DRC na kundi la M23 yanatarajiwa kuandaliwa jijini Doha, kwa mujibu wa afisa mmoja mkuu wa muungano wa kijeshi na kisiasa wa Congo River Alliance AFC.
unaohusishwa na kundi la M23. Tangu mwishoni mwa mwezi Machi mwaka huu, awamu nne za mashauriano zimeandaliwa baina ya AFC na M23 na serikali ya DRC ambapo Qatar ndiyo mpatanishi. Kulingana na Umoja wa Mataifa, zaidi ya watu milioni 27.8 nchini DRC hawana chakula cha kutosha, huku zaidi ya watu milioni 7 wakipoteza makazi. Timothy Kipnusu, Dunia Wiki Hii.
Tukisonga mbele, yamkini watu 27 waliaga dunia baada ya jengo kuporomoka katika jiji la bandari la Karachi kusini mwa Pakistan, kwa mujibu wa hatibu wa shirika la kiserikali la uokoaji la Rescue 1122.
Akithibitisha idadi hiyo ya vifo, Hassan ul Hasib Han ambaye ni hatibu wa shughuli za uokoaji aliliarifu shirika la Xinhua kwamba shughuli za uokoaji zilikamilika huku vifusi vyote vya jengo hilo vikiondolewa. Alisema kuwa takriban wanawake 15 na watoto watatu ni miongoni mwa waathiriwa huku watu wengine wakiwa katika hali mahututi. Mashine kubwa na vifaa vya kisasa vilitumiwa kuondoa vifusi wakati wa shughuli hiyo. Kulingana na maafisa jijini Karachi katika jimbo la Sindh kusini mashariki mwa Pakistan, jengo hilo lililoporomoka lilikuwa limedumu kwa miaka 30 na lilikuwa limetangazwa awali kuwa lisilo salama, huku wakazi wakipewa ilani kadhaa waondoke tangu mwaka wa 2023 ambapo ya mwisho ilitolewa mwishoni mwa mwezi uliopita. Maafisa walisema kuwa takriban wakazi 100 kutoka familia 12 walikuwa wakiishi kwenye jengo hilo, huku takriban familia 50 zaidi wakiondolewa baada ya majengo matatu yaliyo karibu kutangazwa kuwa hatari. Watu kadhaa wanahifadhiwa kwenye vibanda vya muda. Kamati ya maafisa wa ngazi za juu ilibuniwa kuchunguza mkasa huo. Nikiripotia Dunia Wiki Hii, mimi ni John Madanji.
Syria na Uingereza zilirejesha rasmi uhusiano wa kidiplomasia huku waziri wa mashauri ya nchi za kigeni wa Uingereza David Lammy akizuru Syria kwa mujibu wa taarifa rasmi zilizotolewa na pande.
Maafisa wa maswala ya kigeni wa Syria kwenye taarifa walisema kuwa wakati wa ziara hiyo, afisa huyo wa Uingereza aliwasilisha mwaliko rasmi kwa mkuu wa maswala ya kigeni wa Syria Asad al-Shibani kuzuru Uingereza. Taarifa hiyo ilisema kuwa pande hizo mbili ziliafikia makubaliano kuhusu kufungua tena ubalozi wa Syria jijini London na kuanzisha baraza la kiuchumi la Syria na Uingereza. Lammy alikariri azma ya Uingereza ya kuunga mkono sekta za kilimo na elimu nchini Syria. Kulingana na serikali ya Uingereza, ziara ya Lammy inabainisha azma ya Uingereza ya kusaidia Syria kujenga upya uchumi wake na kuhakikisha mpito jumuishi wa kisiasa. Wakati wa ziara hiyo, Lammy alitangaza msaada wa dola milioni 111.3 za Kimarekani kutoa misaada ya kibinadamu, kufadhili elimu na riziki nchini Syria na kuzisaidia nchi zinazowahifadhi wakimbizi kutoka Syria. Lammy alikariri lengo la nchi yake la kuimarisha usalama wa kanda na nchini Syria na kukabiliana na uhamiaji usio na mpangilio. Vilevile alikutana na kiongozi wa muda wa Syria Ahmed al-Shara. Na Dunia Wiki Hii, jina langu ni Millicent Kubai.
Na mtazamaji, taarifa hiyo inatutamatishia awamu ya kwanza ya makala Dunia Wiki Hii. Kwa sasa tuelekea kwenye mapumziko.
Usiende mbali mtazamaji, manake Dunia Wiki Hii ikirejea bado tunazo taarifa lukuki kutoka baadhi ya mataifa ya ulimwengu. Hii unaitizama ni KBC Channel 1.
Na makala hewani ni Dunia Wiki Hii. Karibu kwenye awamu ya pili.
Barani Afrika, huko Misri, Rais Abdel Fattah al-Sisi wa Misri alikariri umuhimu wa kuafikia suluhu kabambe ya kisiasa nchini Libya ili kufanikisha kuandaliwa kwa uchaguzi uliocheleweshwa kwa muda mrefu, kwa mujibu wa taarifa ya afisi ya rais wa Misri.
Sisi aliyasema hayo kwenye mkutano na Aguila Saleh ambaye ni spika wa bunge la wawakilishi la Libya lililo kwenye eneo la mashariki, ambapo alijadili hali inayojiri nchini humo. Sisi alikariri kwamba Misri inaunga mkono taasisi za kitaifa za Libya, akisisitiza umuhimu wa kuhifadhi uhuru na umoja wa nchi hiyo. Vilevile alikariri haja ya kuondoka kwa vikosi vyote vya kigeni ili kuziwezesha taasisi nchini Libya kuleta udhabiti nchini humo.
Saleh alishukuru Misri kwa kuunga mkono umoja wa taasisi nchini Libya, akiutaja kuwa muhimu katika kurejesha amani na kufanikisha kuandaliwa kwa uchaguzi. Libya imekumbwa na mzozo tangu kiongozi wa nchi hiyo hayati Muammar Gaddafi alipobanduliwa mamlakani mwaka 2011. Nchi hiyo imegawika baina ya serikali ya umoja wa kitaifa inayotambuliwa na Umoja wa Mataifa na iliyo jijini Tripoli na utawala wa eneo la mashariki mwa nchi hiyo inayoungwa mkono na bunge la wawakilishi na kundi la Libyan National Army linaloongozwa na Khalifa Haftar. Uchaguzi wa urais ulioungwa mkono na Umoja wa Mataifa uliopangwa kuandaliwa mwezi Disemba mwaka 2021 uliahirishwa kutokana na mizozo kuhusiana na sheria za uchaguzi na ufaafu wa wagombezi na hivyo kuzidisha mzozo wa kisiasa. Francis Ngala, Dunia Wiki Hii.
Na kikao cha 59 cha Baraza la Umoja wa Mataifa kuhusu haki za binadamu kilipitisha kupitia maridhiano rasimu kuhusu mchango wa ustawi katika kuhakikisha haki zote za binadamu zinazingatiwa uliowasilishwa na China na nchi nyingine zaidi ya 40.
Hii ni mara ya kwanza tangu China ilipoanzisha rasimu hiyo mwaka 2017 ambapo imepitishwa kupitia maridhiano bila kupigiwa kura. Chen Zhu ambaye ni mwakilishi wa kudumu wa China katika afisi ya Umoja wa Mataifa jijini Geneva na mashirika mengine ya kimataifa nchini Uswizi alisema kuwa rasimu hiyo inakariri jukumu muhimu la ustawi katika kuhakikisha haki zote za kibinadamu zinazingatiwa. Inabainisha umuhimu wa ustawi wa hali ya juu unaowazingatia watu katika kuafikia maazimio yanayoongezeka kuhusu hali bora ya maisha na kuhakikisha kuafikiwa kikamilifu kwa haki za binadamu. Chen alielezea imani kwamba rasimu itaimarisha maridhiano na kuzihimiza nchi zote zishirikiane na China katika kuipa umuhimu hatima ya binadamu na maslahi bora ya mataifa yote, kuimarisha ushirikiano wa kimataifa, kutafuta ustawi wa hali ya juu na kuimarisha na kulinda haki zote za kibinadamu. Rasimu hiyo inaangazia maazimio ya pamoja ya nchi nyingi zinazostawi, iliwasilishwa kwa pamoja na zaidi ya nchi 44 zikiwemo Cameroon na Pakistan. Wawakilishi kutoka nchi kama vile Cuba, Bolivia, Ethiopia na Kenya waliunga mkono zaidi, wakisema kuwa rasimu hiyo itasaidia kuimarisha uhamasisho ulimwenguni kuhusu jukumu la maendeleo katika kuimarisha haki za binadamu na kuendeleza juhudi za kulinda haki za binadamu kupitia maendeleo endelevu. Kufuatia kupitishwa kwake, nchi nyingi zikiwemo Urusi, Brazil, Chile na Muungano wa Ulaya zilipongeza China huku zikitambua uongozi wake katika kuendeleza ajenda ya maendeleo yanayozingatia haki za binadamu katika ushirikiano wa UNHCR na kupongeza ushiriki wake katika kuratibu rasimu yenye uwiano na manufaa zaidi ambayo imetambuliwa na kuungwa mkono kimataifa. Tom Mathenji, Dunia Wiki Hii.
Na mtaalam mmoja wa Umoja wa Mataifa kuhusu masuala ya kiuchumi alionya kuwa uamuzi wa Marekani wa kuongeza muda wa kusitisha utekelezaji wa ada zake kutoka tarehe 9 mwezi huu hadi tarehe mosi mwezi ujao ni kuongeza tu kipindi cha wasiwasi, kutatiza uwekezaji wa kudumu na kandarasi za kibiashara na kuzuia ukosefu wa uthabiti.
Pamela Coke Hamilton ambaye ni mkurugenzi mkuu wa kituo cha kimataifa cha kibiashara aliwaarifu wanahabari kwamba wasiwasi huo wa muda mrefu unasababisha athari kubwa hasa kwa nchi zinazostawi duniani.
Not all countries, of course, feel the impact in equal measure.
Alisema kuwa nchi zinazokumbwa na viwango vya juu zaidi vya ada hizo ni zile ambazo hazijastawi, huku Lesotho, Laos, Madagascar na Myanmar zikikabiliwa na viwango vya kati ya asilimia 40 na 50. Kadhalika alizungumzia kile alichokitaja kuwa msukosuko maradufu kwa nchi zinazostawi unaohusisha kuongeza wasiwasi kuhusiana na ada hizo na pia kupunguzwa kwa misaada ya kimaendeleo. Alisema kuwa mataifa ya kundi la G7 ambayo huchangia thuluthi tatu ya misaada rasmi ya kimaendeleo zinatarajiwa kupunguza pesa za misaada kwa asilimia 28 kufikia mwaka ujao ikilinganishwa na viwango vya mwaka 2024. Hiki kitakuwa kiwango cha juu zaidi cha kupunguza misaada tangu kundi la G7 lilipoanzishwa miaka 50 iliyopita. Alipoulizwa kuhusu athari ya haki hiyo kwa uchumi wa Marekani, alisema kuwa mkakati wa kudumu haujabainika, lakini akaonya kuhusu uwezekano wa madhara katika nyakati za baadaye. Kwa upande mwingine, Coke Hamilton alipongeza tangazo la hivi majuzi la China Kuhusu kuondolewa kwa ada kwa nchi za Kiafrika zilizo na uhusiano wa kidiplomasia, nayo akisema ni hatua kubwa. Timothy Kipnusu, Dunia Wiki Hii.
Mtazamaji, maeneo mbalimbali duniani yameathirika pakubwa kutokana na joto kali kupindukia, huku viwango vya joto vikifikia nyuzi 30 na kusababisha madhara makubwa sana hasa ya kiafya. Jione.
Katika eneo la magharibi mwa bara Ulaya, kiwango wastani cha joto kilifikia nyuzi 20.49 huku eneo hilo likikumbwa mara mbili na hali ya joto kali kupindukia. Mara ya kwanza ambapo eneo hilo lilikumbwa na hali hiyo ni sehemu za magharibi na kusini mwa Ulaya yaliathirika baina ya tarehe 17 na 22 mwezi uliopita, zikiwemo nchi za Uhispania, Ureno, Ufaransa, Italia, Ujerumani, Austria, Uswizi na Uingereza. Mara ya pili hali hiyo iliyokuwa mbaya zaidi ilijiri mwishoni mwa mwezi huu ambapo kiwango wastani cha joto kilikuwa nyuzi 24.9 baina ya tarehe 20 mwezi Juni na tarehe mosi mwezi huu, kikiwa cha juu zaidi kuwahi kunakiliwa mwezi Juni. Haya ni kwa mujibu wa shirika kuhusu mabadiliko ya hali ya anga barani Ulaya. Kote duniani mwezi Juni mwaka huu linakili kiwango cha tatu cha juu zaidi cha joto kuwahi kunakiliwa, kikiwa cha chini tu kuliko kile cha mwaka 2023 na mwaka 2024 kwa mujibu wa shirika hilo. Kwingineko, kufuatia moto nyikani unayoenea kwa haraka, takriban watu 18,000 walazimika kusalia nyumbani kwenye manispaa 9 kaskazini mashariki mwa Uhispania. Wazima moto na maafisa wa kitengo cha kijeshi cha kushughulikia dharura nchini humo walikabiliana moto huo ulioteketeza zaidi ya hekta 3,000 za misitu viungani mwa Tarragona huko Catalonia. Wazima moto walikabiliwa na hali ngumu kutokana na milima kwenye eneo hilo. Viwango vya joto vilifikia takriban nyuzi 35 huku upepo ukivuma kwa kasi ya zaidi kilomita 90 kwa saa. Na Uholanzi ilikumbwa na hali ya kwanza rasmi ya joto kali kupindukia katika muda wa miaka 3, ambapo taasisi ya utabiri wa hali ya anga nchini humo ilitoa tahadhari kuhusu joto kali kwenye eneo la kusini mashariki mwa nchi hiyo. Taasisi hiyo ilitangaza kwamba kiwango cha joto huko De Bilt, ambacho ndicho kituo cha hali ya anga kilicho kwenye jimbo la Utrecht, kilipita zaidi ya nyuzi 30. Kiwango hicho cha juu kilidumu kwa siku 5 na hivyo kutimiza kiwango cha kutangazwa kuwa hali ya joto kali kupindukia. Hii ni mara ya 31 ambapo nchi hiyo imekumbwa na hali hiyo tangu viwango vya joto vilipoanza kunakiliwa nchini humo mwaka 2901. Hali kama hiyo iliyodumu kwa kipindi kirefu zaidi ilinakiliwa huko De Bilt kwa siku 18 kuanzia tarehe 29 mwezi Julai hadi tarehe 15 mwezi Agosti mwaka 1975. Francis Ngala, Dunia Wiki Hii.
Tuangazie mchango wa China na mataifa kadha wa kadha kote duniani, ambapo China imeendeleza uhusiano na nchi mbalimbali kote duniani ukiwemo ule wa kibiashara, kimatibabu, kielimu, muundo msingi, teknolojia, mawasiliano na mwingineo unaonufaisha pande zote husika kama hivi.
Kutokana na sera za kuondoa sharti la visa, umaarufu wa kusafiri na kununua bidhaa nchini China miongoni mwa raia wa kigeni umeongezeka na hivyo kuimarisha ustawi wa utalii nchini humo. Na Madagascar inatarajia kuwakaribisha watalii zaidi wa Kichina kutazama mandhari yake ya kipekee ya kimaumbile na turathi za kibinadamu, kwa mujibu wa waziri wa utalii Vivian Dewa. Na Rais Aleksandar Vučić wa Serbia alizindua sehemu ya mwisho ya barabara kuu baina ya Pakroves na Pozega na hivyo kukamilisha eneo lote la kilomita 30.9 la Preljina Pozega iliyojengwa na China. Sherehe ya uzinduzi ilihudhuriwa na balozi wa China Liming, maafisa wakuu wa serikali ya Serbia, wawakilishi wa kampuni za muundo msingi za Kichina na Serbia na mamia ya wakazi. Na taasisi ya Confucius katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam nchini Tanzania kwa ushirikiano na kampuni ya Kichina ya uchapishaji vitabu ya Changjiang zilizindua kitabu kwa jina Overview of China kinachohusu masuala mbalimbali ya maisha ya utamaduni wa Kichina ili kuwawezesha wanafunzi nchini Tanzania kuifahamu vyema zaidi nchi hiyo. Na siku ya kimataifa ya lugha ya Kiswahili iliadhimishwa katika taasisi ya Confucius katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam nchini Tanzania, ambapo raia wa Kichina hujifunza lugha hiyo ili kufahamu maisha ya raia wa nchi hiyo.
Tarehe 7 mwezi Julai mwaka 2021 ilitangazwa kuwa siku ya lugha ya Kiswahili duniani wakati wa kikao cha 41 cha kongamano la shirika la UNESCO. Na makala ya 49 ya maonyesho ya kimataifa ya kibiashara jijini Dar es Salaam yaliadhimisha hatua muhimu kwa sherehe ya siku ya China, yakiangazia kuimarisha ushirikiano wa kiuchumi na kitamaduni baina ya nchi hizi mbili, kwa mujibu wa afisa mmoja nchini Tanzania.
Bibi, bibi, mama, mama, babu, baba.
Na kiwanda cha uzalishaji kawi itokanayo na maji cha Memve'ele kilichoko kwenye eneo la kusini mwa Kamerun ni mojawapo wa miradi muhimu zaidi ya kawi nchini humo. Kiwanda hicho kilichojengwa na China kina uwezo wa kuzalisha megawati 211 na kimekuwa kikitengeneza shughuli hiyo tangu mwaka 2019, ambapo mwaka uliopita kilikabidhiwa rasmi kwa serikali ya Kamerun.
Na mtazamaji, taarifa hiyo inatutamatishia awamu ya leo ya makala ya Dunia Wiki Hii.
Tukiwa na matumaini makubwa sana kwamba umeweza kufaidi na hizi taarifa kutoka kila pembe kote ulimwenguni. Juma lijalo muda na wasaa kama wa leo pia ni siku.
Bila shaka mtazamaji, kumbuka makala haya yanaletwa kwako kwa ushirikiano mkubwa wa KBC Channel 1 na shirika la Xinhua kutoka China. Hadi wiki ijayo majaliwa, mimi naitwa Beatrice Gatonye Ngetich.
Kwa heri ya kuonana, mimi ni Isaac Lemoka.